My good fans, mimi naona kama Senior Dave and Fred is winning this war. They are winning this case. Hakuna haja mpige kelele mkuwe na wasiwasi. Yo, tufanye hivi, fanye hivi. Sisi kitu tufanye hapa tuombe tu. Na Dave akitaka usaidizi ingine tunampewa. Lakini venye nimeona hii kitu, mimi naona kama Senior Dave and Fred is going to win. Reason behind this, huyu jamaa anajiita mfalme ni kama yeye ndiye anatembea na Bravo pale. Unaona huyu Bravo anatuona kama anadhani yeye is the only way to go. Let me tell you, Bravo, you are going to die. Hakuna haja nikudanganye. You are going to face the law and you are going to die. Hiyo naenda kwambia live and direct that you are going to face it and we are going to die. Hakuna haja nikudanganye. So, Senior Dave, you people need to help Baba Kafue. Baba Kafue alienda pale bila kujua, alikidnapia bila kujua, na I think kwa sasa hivi, saa hii Baba Kafue bado angekuwa na Senior Dave, kama wale kama Bravo, kama Chorea angekumkujia, saa hii angesapata shamba yake. Manake Dave bado ako na hamu na gamu kumsaidia. Dave ni mtu mzuri zaidi. Ako na roho ya kumsaidia. Ako na akili kumsaidia. Unajua wakati Dave alimpata pale, Dave alikuwa nadhani amejaa na pesa. Ndio maana Senior Dave alikuwa anasema pesa yangu lazima unipe. Lakini Baba Kafue tangu ajoin hapo hajailipwa. Imagine, hajailipwa. Hajailipwa. Hajaifanywa nini? Hajailipwa. Ndugu zangu, ndugu yangu, my friend. Do you think this can happen? Do you think this is making sense? Alafu the girl, msichana ambaye anapelekewa Baba Kafue, msichana ambayo inaweka Baba Kafue naenda court na kumbe walikuwa na date. Hapa kuna case, hakuna case hapo. So long as huyu msichana is more than 18 years. Is 18 years and above, hakuna case hapo. So mimi naona according to me, nadhani Mungu ndiye amesaidia Baba Kafue. Amemtoroka hapo, amemtoa hapo. Na let me tell you, kwa sasa hivi hata Bravo is in danger. Bravo must be in danger. Na Bravo wewe utalia kwa choo. Na utakuja kuomba Dave msamaha, upende usipende. Wacha nikwambie ukweli. Utakuja kuomba Dave msamaha. Hakuna haja niseme kitu ya uongo. Maana yake I'm very sure if these people going to face mfalme, next is Bravo. Arrest mfalme ili uokoe Baba Senior Dave na Jared. I'm telling you, ni hii ujumbe makosa mnafanya peke yake ni kuanika hizi vitu online. Hiyo ndio makosa mnafanya na mission itakuwa ngumu zaidi. Let me tell you, mission itakuwa ngumu kwa sababu gani? The moment, unless ombeni Mungu sana wasikuwe wanawatch hizi vitu. Lakini the moment munaona hizi vitu, wanaona hizi vitu, wanakuja na njia nyingine. Lakini I'm telling you today that they are going to reach out Bravo and Mfalme. That's the beginning of getting Baba wa Senior Dave. I'm telling you now, that is going to be the beginning of getting Baba wa Dave and Jared. So, my friends, my good friends, my handsome friends, my handsome people, my handsome friends, my handsome people, my handsome men, my beautiful ladies, let me tell you kuanzia leo ya kwamba Senior Dave ameokoa Baba Kafue. Jared Fred ameokoa Baba Kafue. Let me tell you, because kwa saa hii, yani mtu anafanya kazi pale hajalipwa kwa hiyo nini zote. Hata Baba Kafue is confused, ajua, lakini sio 3, sio 1 month. Hiyo kitu sio 1 month, ni kama 2 months. Yeah, ni kama 2 months. So, I want to ask you a question. Is it a good idea? Because Baba Kafue is very desperate. Is it a good idea for Baba Kafue awachiliwe huru, arudi huko? According to my view, akirudi huko atauliwa. Within 0 minute atakuwa ameuliwa. Manake ni kama yeye hajakuwa trusted wenye Champe alikuwa trusted. If someone can give you 9 million ubebe, Huyu mtu amekutrust 100%, amekutrust. Unaona Baba Kafue, yeye alikuwa anaambiwa tufanye hivi, fanya hivi, fanya hivi, peleka hivi, na pesa pia hivi na shiki. So my good friends, Baba Kafue is even in danger because kama angekuwa ameaminika, angekuwa mthreatened na kifo. Kama angekuwa wanamwamini, hawangemthreaten kwa sababu these people, they don't trust Baba Kafue. That's why unaona anatumia such kind of messages. I love these people, they like misusing people for their own benefit. You are using someone for your own benefits, for your own benefit. Wale matajiri ambayo wako na mko na pesa, ndio maana unapata matajiri they really like using people ambayo hawana akili timamu. Hawana akili timamu. Mtu ni mshamba mshamba hapo, yeye bora amepewa ya bangi, amepewa ya sigara, amepewa ya kukula. Eh? That's why unaona matajiri haezi andika mtu kazi ambayo mtu ambaye ako sharp. Ako sharp, atamsumbua. Anachukua mtu ambaye akili yake yeye akimwambia akipewa karaka 1500 anakubali yeye. Bora push maisha, aoni maisha ya huyu atakuwaje. Most of matajiri wanga wanafanyanga hivyo. Eh? Hataki kuandika mtu ambaye kuna akili timamu, ama hataki kuandika mtu ambaye amesoma. Ameona huyu jamaa, anaona huyu jamaa nikimwandika kazi atakuja kunisumbua ama atakuwa tajiri more than me. Ndio maana unaona most, sijasema wote, lakini most, lakini ukiona wale wamesoma sana wanafanya kazi kwa government. Lakini ukipata wale mtu unaona mashamba boy, unaona kwa maplots, ma restaurants, unaona tu not hapo wanasafisha safisha hapo, unaona mtu ambayo akili yake haiko sawa. So these bosses, they really like, they are misusing people for their own benefit. That's why I'm saying, Baba Kafue, wewe ulienda hapo, ulikuwa unatumiwa na umetoka bila lolote. Na sasa saa hii you need to plan for your future life. Ama is either ukufe or you plan for your future life, because ukirudi kule nayo, let them, we are going to forget about you. But umetusaidia, tumepata namba ya mfalme na tumepata namba ya Bravo. So reaching them is very, very, very much easy. Eh? Reaching them is going to be very much easy. I'm telling you, reaching these people is going to be very much easy. It's going to be very much easier. Eh? Let me tell you, my good friends. Mimi naombea, hata mimi nimeonewa Baba Kafue huruma. Hata mimi sasa namuombea juu hata sikufe. Atusaidie, hata ametusaidia tumepata namba ya mfalme. Lakini what the way forward of Baba Kafue? Akirudi kule yake imeisha. Akibaki huku anajiuliza nitakaa wapi? Sina devu hapa, nitakaa tena kwa studio hapa, nitakuja nibebwe. Sasa Baba Kafue ako kwa mteremko. Ako kwa mteremko. Mambo imezidi kuchacha. Lakini make sure you people may take care of that mzee. Ni mzee Kitombi, sisi sote tumejua. Amezaliwa hivyo. Yaani kuna babu ya babu babu yake alikufa akiwa malaya. Ndio maana ako hivyo. So msimlaumu.